Kabisa. Tukasema Kiswahili cha kuongoa kila mtu anafahamu, kutoa miti mpaka na mizizi yake, toa kabisa mpaka na mizizi. Bimana kama wewe ulikuwa ni mlevi, ambia wale walevi wenzako, alo, mimi naona nafasi nimefika na maneno ya pombe, kila nikienda kwa msikiti ni kama vile mimi ndio niko naongelewa, Uislamu hautaki pombe, Uislamu kadhaa kadha. Kwa hivyo nimeona ndugu zangu, nyinyi mkiwa mnakwenda kwa klabu, mnakwenda kukunywa, inshallah muendelee tu mkunywe. Mimi naona siko tena katika chama hiyo. Hata hiyo kila mara tunafanya kila wiki ya kuwa leo na ninyi wananunua, wako watu wanafanya hivyo, mko watu wa saba, meza ya leo ndio unagharamia. Watu wote wanalewa kwa mfuko yako. Wiki hiyo pia na ninyi wanagharamia, watu wanafanya hivyo. Unaambia watu ya kuwa hata jina yangu katika ile orodha naomba bora muitoe kwanza, munivute kabisa. Manake unajitoa kabisa katika maasi. Kama ulikuwa unatembea na grupu la wawizi, unaambia wale atangia leo mimi naona siko tena pamoja na nyinyi, nyinyi muendelee mkifanya madile zenyu, mimi najua, lakini ndere sintolipua, nyinyi mfanye tu, lakini mimi tena sipo, hata msiniletee hata msinipe. Unajitoa kabisa. Hapo umefanya nini? Umefanya toba. Jambo la kwanza, nakalu mimasia, ni kujiongoa katika maasi. Jambo la kwanza. Jambo la pili, anadamu, ni lazima ipatikane kitu kujuta, ipatikane majuto. Unaikaa kila ukifikiria, maskini, pesa ambazo nimetupa katika ulevi, pesa ambazo nimegawa kwa malaya, pesa ambazo nimefanya hivi, kama ningelifanya muradi wangu wa maisha leo kama niko mbali. Alafu machozi yanakuteremka, unajuta. Hiyo ndio inakuwa jambo la pili. Kama haujajuta kwa makosa, bado haujapita kwa mlango, toba bado. Jambo la pili. Jambo la tatu ni wewe kuweka azma ama makusudio, alla taudu fihi. Mimi tangia leo nimerudi msikitini Ramadhani, nimeanza sali swala tano kwa siku, nimefunga Ramadhani, nimemsabihi Allah, mimi sintorudia tena katika makosa, naendelea na swala baada ya Ramadhani, swala tano hazitakosa. Hii ndio inaitwa toba. Wewe uweke makusudio, mimi nimeacha makosa na sintorudi tena. Hapo Mwenyezi Mungu anakubali toba yako, Mungu anakubali toba yako. Jambo la nne, ikiwa kama unaenda kufanya toba, kama unataka Mungu akubali toba lako, anakwambia mtume ya kuwa ni ikiwa kama idha kunta madhuluma bi ahadin, kama ulikuwa umedhulumu mtu kitu chake, ni wewe kumrejeshea. Umedhulumu pengine ardhi ya mtu ama shamba ya mtu, ukadhulumu pengine pesa za mtu, ukadhulumu pengine cheo ya mtu, ukadhulumu hata jina ya mtu. Binadamu wanaikaa, wengine unaweza ukikaa ndani ya msikiti watu wanaogopana, watu wanaogopana. Kwa nini? Si ndio jamaa siku ile wameniambia kuwa ni mtu kadha na kadha na kadha, walikwambia, sio kama umeona. Sasa inapata watu wanamuogopa huyu jamaa kwa ajili yako, bimana anakuwa ni mtu ambaye ni bad news, kinyume na kile anachokifanyiza. Watu wanamzungumza vibaya, watu wanamuogopa, watu wanamteremusha cheo, daraja yake inateremuka, anadhalilika ndugu yako kwa ajili ya mazungumzo yako. Ikiwa kama utafanya hivyo, nenda kwa yule ambaye alo, siku ile nimekwambia bwana fulani ana sifa kadha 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 na kadha, kwa kweli nilikuwa napenda tu wewe unipende, nilipendelea tu labda unijalie kwa mtu wako mzuri, lakini vile nimekwambia kuhusu yule jamaa ni urongo, nilikosea, nisamee. Baada ya hapo, nendo mwambie na yule pia, kwa kweli ndugu yangu, nilikuwa nimekuharibia jina kwa watu fulani, lakini nakuomba sana unisamee. Hapo imekwisha. Ndio sasa unarudi kwa Mungu, unaomba toba, Mwenyezi Mungu anakubali. Hii ndio inaitiwa toba wal toba. Asa toba hii inakuwa na njia zake nne ambazo tunazozizungumza. Ya nne, kama utakuwa umedhulumu haki ya mtu, pana watu hata wanakuwa ni watu ambao wamedhulumu na wanadhulumu. Mtu anaweza akawa pengine Anazini na wanawake wa watu, anaelewa huu ni mwanamke wa mtu fulani, anaelewa ya kuwa vizuri, sababu maskini mume wake hana lolote, mume wake pengine ni mdhaifu, mume wake ni mgonjwa. Sasa wewe pamoja na pesa zako, wewe pamoja na akili yako, wewe pamoja na nguvu zako, ndio inakuwa sasa unapata maskini mama fulani amezaa watoto karibuni 4 5 na bwana wa nje, si mume wake, na huyu anaelewa kabisa huyu mwanamke si haki yangu, ni haki ya nani? Lakini maskini unapata mwanamke anabeba mimba, mwanamke anazaa kwa bidii yako wewe. Hii utafanya namna gani? Toba yake itakuwa namna gani? Toba yake itakuwaje? Toba yake ni mambo mawili. Njia ya kwanza inaweza ikaleta vita. Wewe ndio mwambie mwanaume ya kuwa alo, nimekuja hapa kukuambia kidogo, utanisamea, unajua mke wako alikuwa hawara yangu miaka yote, hata mtoto wa kwanza na wa pili wote ni watoto yangu. Kwa hivyo mimi naona bora nisamee, nenda acha. Atakwambiaje? Atakwambiaje? Umekuja kunidharau ama umekuja kufanya kitu gani? The best thing itakuwa ni panga, ndio itakuwa solution. Panga ndio itakuwa solution, alafu mtamalizana kwa koti. Sasa wanazuoni wametuambia kuwa ikitokea haya, wewe umefanya makosa na mwanamke wa mtu asiyekuwa ndoa yako, alimuhimu wewe ni kutenda matendo mengi mazuri, uamue hata Ramadhani yote nimefunga, Mwenyezi Mungu siniandikia hata thawabu moja, thawabu zangu zote ziende kwa mtu fulani. Ndio toba hiyo. Utafanya hivyo? Kama hautafanya, elewa bado linabaki linalingania. Hii ndiyo matatizo, na watu wanafanyiza na watu wanaenjoy kabisa, wanaona kama ndiyo raha na ndiyo sawa na ndiyo dini. Kwa hivyo ikiwa kama tunafanya toba, lazima tupite katika hizi njia nne ambazo tunazozizungumza. Jambo la pili ama upande wa pili, pana kitu ambacho kimetiwa almaghfira, sababu tunasema tauba wal maghfira. Toba ndio hiyo tumefasiri. Kunakuja jambo la pili ambalo ni maghfira. Maghfira sasa ni wakati wewe umeshafanya toba, umeshaacha mabaya yote, umeshakubali, ukarejea katika ibada. Ukaporejea katika ibada, Mwenyezi Mungu anakubali toba yako. Sasa anakupa maghfira, bimaana anakupa msamaha. Sasa bwana fulani alikuwa ni mkosaji, lakini tangia leo makosa yake yote nimegeuza, imekuwa ni mazuri, amekuwa ni mtu mzuri. Sasa Mungu amekusamehe. Na wewe kufikia daraja hiyo ni wewe kujua jambo limoja na wewe kuchunga jambo limoja. Kupata maghfira ya Mungu sio jambo rahisi. Kupata maghfira ya Allah sio jambo rahisi. Unaweza ukafanya maibada na maibada, ukalia msamaha na haujapata maghfira ya Allah. Kivipi? Tunaenda kidogo kumuuliza Nabii Musa alayhi salamu. Nabii Musa alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Tunaelewa ya kuwa hakuna nabii aliyezungumza zaidi na Mungu kama Nabii Musa. Sasa Nabii Musa kharaja yauman ila munajati rabihi, ametoka siku moja Nabii Musa kwenda kuzungumza na Mungu wake kama kawaida. Ikiwa kama kunatokea kadhaa, anaenda kwenye mlima wa Turi Saina. E Mungu wangu, leo ni kadha kadha, famadha taamuruna, unatuamurisha nini? Mungu anamwambia nenda waambie watu wako wafanye kadha kadha na kadha, ndaondoa matatizo. Sasa Nabii Musa, nisikilizeni vizuri ndugu zangu, ametoka siku moja usubuhi akaenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa anakwenda Nabii Musa, faidha huwa birajuli fi tariqi, akakutana na jamaa umoja barabarani. Huyu jamaa akamsimamisha Nabii Musa. Alivyomsimamisha Nabii Musa, akamwambia Nabii Musa alayhi salamu, idha kunta tunajarabaka, pindi utaenda kuongea na Mungu wako, fasaluhu anni, muulize Mwenyezi Mungu kuhusu mimi, muulize Mwenyezi Mungu kuhusu mimi, nataka nisikie Mungu anasemaje kuhusu mimi. Jamaa Anamtuma Nabii Musa. Hii ni message kabisa direct, muulize Mwenyezi Mungu kuhusu mimi. Akamwambia, fa idha ana mitu, pindi mimi nitakapofariki nitakuwa miongoni mwa watu wa motoni ama watu wa peponi. Nendo muulize Mwenyezi Mungu. Nabii Musa akamwambia, sawa, nimekusikia na ujumbe wako utafika. Nabii Musa akaenda kwa mkataba wake na Mwenyezi Mungu, wakaongea na Mwenyezi Mungu mambo yote aliyozungumza, akaamrishwa Nabii Musa, akakatazwa Nabii Musa. Mwisho, kwa ajili ya wingi wa maneno na uzuri wa maneno, akasahau Nabii Musa kufikisha ujumbe wa ujamaa kwa Allah, na Allah anaelewa kile ambacho Musa ametumiwa. Mungu akamuuliza Musa, hivi unataka elekea kwenda kurudi? Hakuna mtu ambaye amekutuma kwangu? Kweli kweli kweli, mtanisamee, nilikuwa nimesahau. Nimetumwa. Umetumwa ni umetumwaje? Pana jamaa moja nimekutana naye barabarani, ameniambia nikija kuzungumza na wewe nikuulize kuhusu yeye. Yeye ni mtu wa peponi ama ni mtu wa motoni? Ndio hivyo tu. Mungu akamwambia, undhuru ila yaminika ya Musa, angalia kulia kwako ewe Musa. Tunatafuta kitu kinetiwa almaghfira, kukubaliwa msamaha wako na Mwenyezi Mungu mtukufu. Akamwambia Nabii Musa, Mungu akamwambia Nabii Musa, angalia kulia kwako, bimaana upande wako wa kulia. Nabii Musa akaangalia, alivyoangalia akaona pepo imetengenezewa vizuri, imetandazwa vizuri, iko na kila kitu, iko na kila kitu. Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda umwambie ule jamaa akifa, hii ndio pepo ataingia ndani yake. Nabii Musa akastuka, mtu mjinga wa hivi ataingiaje katika pepo hii? Lakini watu wanafanya matendo yao, Mungu anajua. Nabii Musa akarudi kufikisha ujumbe, akaja akapata jamaa. Nabii Musa vipi? Natumai ujumbe wangu uliufikisha na umeletea majibu. Kaambia naam, ujumbe wako umefika kabisa, na abeshiri ya Abdallah, furahi ewe mja wa Allah, majibu yako ni mazuri. Jamaa kastuka, kulikoni acheke, akafunga sura. Kutokucheka akafunga sura, akasema nifurahi, majibu yangu ni mazuri, nimefanya nini? Akamwambia Mwenyezi Mungu ameniambia, wacha ameniambia na hata amenionesha, wewe ukifa sahihi utaingizwa peponi, na pepo yenyewe nimeishuhudia na macho yangu. Jamaa akasema Nabii Musa, kuwa kidogo, kuwa kwa game, ongea kile ambacho unachokifahamu. Arsaltuka litasalu ani fasaalta Allahu an ghairi, nimekutuma muulize Mwenyezi Mungu kuhusu mimi, umeenda tena kuuliza kuhusu mtu mwingine? Kasema hapana, nimeuliza kuhusu wewe na pepo nimeoneshwa. Kasema hapana, mimi makosa ambayo ninayo niliyofanya katika maisha yangu ni haramu Mwenyezi Mungu aniandalie pepo hiyo, haiwezekani. Nabii Musa kastuka, makosa uliyofanya? Kasema ndiyo, makosa yangu ni makubwa. Makosa gani? Akaanza kumfasiria sasa, akamwambia mimi asilia yangu ama historia yangu ama rekodi yangu, nilipata mwanamke katika njia ya haramu, sina nikana yeye. Baada ya kumuoa yule mwanamke nikazaa naye mtoto. Yule mtoto alipozaliwa akakomaa, alivyokomaa nikamugeukia tena yule mtoto akawa mke wangu, nikazini na yeye. Nilivyozini na mtoto wangu yule, nikashika yule mtoto niliyezini na mwanangu, nikaenda mpaka kwenye jangwa huko kwa msituni, nikachimba shimu, tukamzika yule mtoto, na huku ni mzima. Vipi Mungu ataniandalia pepo yangu ni mazito. Nabii Musa akastuka akasema, okay, sengine mimi ndio nimeghafilika, wacha nirudi tena Nimuulize Mwenyezi Mungu. Alivyokwenda kwa Allah akamwambia Mwenyezi Mungu, nimerudi tena leo, yule jamaa yako amenituma, anasema kuwa kadha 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 na kadha. Mungu akamwambia Nabii Musa, undhuru ila shamalika ya Musa, ewe Musa, basi angalia kushoto kwako. Alivyoangalia kushoto, faidha wa binari mujamir, akaona kwa kushoto moto unawaka, moto unawaka, makaa ile ya sawasawa kabisa, bimana moto mwekundu unashika kushika vizuri. Musa alivyoona moto akamuuliza Mwenyezi Mungu, nimeona moto. Akamwambia, nendo mwambie ule jamaa akifa sahihi ule moto ndio ataingia ndani yake, moto ule ndio sasa ataingia. Sasa Nabii Musa akasema, unajua unaweza ukachukua jukumu ya kupeleka ujumbe za watu, kuleta na kuchukua, ukaa kidogo kama vile we ndio swadaka. Huyu jamaa nimemwambia jambo la kwanza pepo, leo tena nimwambie moto itakuwaje? Mungu wangu, yani ni kama nimechanganyikiwa. Mungu akamwambia Nabii Musa, usichanganyikiwe, vile ninavyokuelezea ndio hivyo. Sa kwa nini mbele kwanza Mungu umeniambia kadha na sasa tena imekuwa hivi, na ile hali walantajida li sunnati lai tahawila, mambo ya Allah igeuke geuke. Mungu akamwambia Nabii Musa ya kuwa safari ya kwanza nimekwambia yule jamaa ataingizwa peponi, sababu alifanya yale makosa, ilikuwa ni siri baina yake yeye na mimi, hakuna binadamu aliyejua. Nikamsame, sawa, nikamsame na kumwandalia pepo, lakini amejiona ya kuwa yeye ni mzuri wa kuzungumza, amekwambia yale yaliyokuwa baina yangu mimi na yeye, sasa nimecancel. Madama wewe umeshajua, akifa sahihi motoni. Ili watu wasiendelee na tabia hizo. Tunasoma nini hapa? Tunasoma nini hapa? Tunachokisoma hapa ni kitu kimoja. Tunachokisoma ni kitu kimoja. Leo katika maisha unaweza ukampata baba nyumbani anakaa na watoto wake. Tunaelewa Nabii amesema alwaladu siru abihi, mtoto yote ni asili ya baba. Ukaona kijana yuko anafanya mambo, usitafute kujua, usitafute kuelewa, usitafute mambo mengi, jua tu hii ni asili ya baba yake, hivi ndivyo baba alivyokuwa. Kama mtoto ni sini wa miraa, ni sini wa pombe, usitafute mambo mengi, we rudi tu katika ukoo, utapata fasi ambayo amekopi. Unapata wa baba wengine anaweza kaikaa nyumbani na mke wake, anakaa na watoto wake, anaanza kuelezea watoto wake sifa zake alizokuwa ndani yake. Watoto wangu, mimi nawaomba dunia imchukue polepole. Mimi nilikuwa mbaya, mimi nilikuwa mbaya. Mnaona trends hiyo, fasi watu wanakwenda usiku, mimi ndio nilikuwa bonsa hapo. Uko na mwanamke yeyote mzuri, mimi natoa na kupiga na chukua. Mimi nilikuwa mbaya, nilikuwa mbaya na nina watoto wengi sana, nyinyi hamjue. Ndio baba yuko anaambia watoto nini unaingiza katika kichwa ya watoto, unaonesha watoto nini, unaonesha wawe wazinifu, wawe watu wa club, wawe walevi. Muulize mama yenu, muulize mama yenu. Tulipigania mama yenu mimi na wanaume karibuni watano, lakini mimi nilikuwa shujaa, nilikuwa na nguvu. Ndio baba anazungumza. Unaona miraa hii, unaona miraa, muulize miraa, sisi tulikuwa tunaikaa tunanunua magunia na magunia. Ndio sifa. Una sigara usiongee, bangi usiseme. Sisi tulikuwa wasinia, lakini leo maskini. Ndio yule amesema ya kuwa ukaona inzi inatembea kwa mdomo wa simba, sio eti simba haitaki kula, simba haina meno, meno imekwisha. Unaona, meno imekwisha, hali inakubidi ufanye toba, lakini haujakusudia kufanya toba. Bimaana pesa hakuna, nguvu hakuna, hakuna chochote. Sasa inabidi ufanye nini? Ubaki msikitini. Lakini madama yale utakuwa kama umeyafanya katika maisha yako, Mwenyezi Mungu amekustiri, Mungu ameyaficha, wewe ukasimama mbele ya watu. Sasa unaanza fasiria watu moja na moja, elewa kama Maghfira ya Allah hauwezi ukaipata. Funga Ramadhani, sali swala tano, hiji Maka, fanya kila takataka, lakini yote ni kutwanga maji ndani ya kino. Kwa hivyo hivi tunazungumza toba wal maghfira, na natumai binadamu sote ambao kidogo tumefata na tumesikia na tumefahamu. Kwa hivyo pana toba na pana maghfira. Hivi ndivyo ndio makusudio ya Ijumaa yetu ya leo. Muislamu aende aikae aseme niko nafanya toba, inabidi nifanye hivi. Nataka maghfira, inabidi nifanye hivi na nisifanye hivi. Hivi ndivyo tunavyozungumza katika Ijumaa yetu ya leo ya pili, ikiwa ni Ijumaa ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale ambao wamesikia, alimuhimu tufati na tutende, tuache mambo ya kupuudha, tuache mambo ya kudharau. Usijione wewe ndio wewe, hapana. Hata Ibilisi alikuwa ni yeye. Ibilisi shaitani alikuwa ni yeye, lakini alivyosikia adhabu ya Mungu alitamani arudie kwa kufanya toba, alitamani afanye toba, lakini ikashindikana kutokana na shurti ameshindwa kukamilisha. Kwa hivyo hii ndiyo makusudio. Tumwogope Mwenyezi Mungu na tujalie kwa miongoni mwa waja wake wazuri wenye kusikia mambo yake na kujaribu kuyafata. Aya jana min alladhina sami'u qawla wa yattabi'una ahsana.